Simu mtaa kwa washikaji wa kutumia kitu.
Nawaambia wadau, walai Kenya, kama unapanga kurudi Kenya, usiende ukiwa kama hujajipanga. Sasa economy ni mbaya. Acha niwaambie, mimi nikiendelea pesa nilikuwa nimeenda nayo, I was like hii pesa itanisukuma miezi 2 na sitalilia mtu na sitaomba mtu hata mmoja, unacheki? So ile pesa nikienda nayo pesa nilienda nayo haikutosha yote.
So ulitumia yote hiyo pesa?
Eh, ilifika mahali ikaniramba.
So Kanairo bana, nataka niongee Kwa sababu wewe ulichukua 5 years ndani ya Qatar, that is Doha.
Niambie. Yeah,
na miaka 5 bro si mingi. Miaka 5 hata rais anageuzwa. I'm very much sure before uende rais hakuwa William Samoei Ruto. Before usafiri.
Haikuwa yeye, ilikuwa Ilikuwa Uhuru Kenyatta.
Alikuwa Uhuru, si ndio? Good. Na vipi uliona maisha yakoje sasa vile ulivyotoka na hivi ulivyoingia juzi ulipoenda mtaani? How was the life? Zile change, yale mageuzi.
By the way, Nikwambie bro, mimi sikunga nimeanticipate life yenye nitaishi nikienda vacation juzi juzi nikiwa mtaa. So nimefika hivi na ile budget yenye nilikuwa nayo hapa na pesa na capital na kila kitu ya kuanza biashara ya kufanya 1 2 1 2, unacheki? Nimefika hivi napata tu vitu ni tofauti kwa ground bana. Kwanza economy imekalia Wakenya vibaya kabisa. Ushasikia economy imekalia Wakenya vibaya kabisa.
Kuna mtu alikuwa akikuelezea labda venye maisha yako na venye ulienda ukapata ni tofauti na vile ambavyo alikuwa akielezea?
Ah, before niende sikuwa najua venye vitu kwa ground ziko, but I was at least like I was like hopeful nitapata vitu zikiwa sawa nikifika pale mtaa.
But ulikuwa unaona watu wakilalamika kwenye mitandao wakisema life is so hard nini na nini, wakifanya ma demonstrations, ama ulikuwa ukiona vitu kama hizo? No one from your family, no one from your friends ambaye alikwambia mambo ni mabaya nini na nini, vitu kama hivyo?
Manze, kitu funny bro, mimi sikupata such information, so as long as I am a man,
Ulijua you are going to strive with the life the way it is.
Nilienda hivyo hivyo vile niko, nikaenda nikakanyagelia mtaani nikijua nitatoboa, but after kufika pale hivyo 254 nilipata economy imechanganya watu vibaya sana, walai vibaya sana. Nikapata we, nikajiuliza kwani tulivotia nani? Ha? Zakayo jo, tuhurumie Zakayo.
Ni kitu gani ambacho sana sana ni kitu gani ambacho sana sana uli expect ukifika mtaani utakipata kiko vizuri, lakini ukienda kipata kimeharibika kabisa?
Zakayo
Yaani kile kitu kwa jua kabisa nikienda mtaani sasa hii nitakipata kiko sawa, lakini ulipofika hivi ukapata yani ile expectation yako ni tofauti kabisa, yani kabisa kabisa.
Oh, okay, at least nikifika mtaani nilikuwa natarajia nipate hata kitu kama pande nikifungua biashara itawezana ama pande ya farming itawezana.
Business,
So nikafika hivi nikapata wanabiashara wanataksiwa vibaya sana.
Ah, ushuru sasa.
Farming people, watu wa ukulima hadi wamehandwa, yani wamefinywa hivi, wamefinywa, yani wamefinywa magwado, yani wasema mtano unaelewa, yani wamefinywa magwado yani.
They can hawapati hiyo faida yao ya kuwa wakulima na nini.
Eh, hakuna yani, hakuna kitu inaendelea hapo hivyo pale hivyo Kenya.
It's so sad wallahi, sure.
Manze jo, I was so traumatized mpaka I was like, hii pesa nimekuja nayo hii Kenya.
Na by the way, pesa ulibeba ukijua wazi kabisa hii ni pesa naenda spend for my vacation. Mwanzo, your target was uende urudi ama ulikuwa uende kabisa?
My target from the start. Okay, napenda kukuwa mreal mimi mbele ya wasee.
Yeah, sure.
Okay, my target was like niende hivyo mtaani, at least nifungue ka biashara ama nifanye 1 2 1 2, na ilikuwa nirudi bado Qatar.
That was your target.
Eh, ilikuwa nikirudi Qatar niache kitu kiendelea mtaani.
A certain business Iran.
Eh, something. But venye nilifika pale hivyo economy ikanipiga nyuma.
Kanairo, ile pesa ambayo ulikuwa una target ya kwamba itakusaidia during vacation ilitoboa ama ili cut short? Kwa sababu tunajua watu wengi sana ambao wanaenda zao vacation, most of the time wakishafika hata ile pesa ambao walikuwa na target wataspend hawatoboi, haitoboi.
Haitoboi, si ndio? Bas.
Wanapigia simu mabeshte zao, "Oh, nitumie ka kitu kimekata." Yako iliendaje? Ulitoboa na ile hela ama ulipiga simu mtaa kwa washikaji wa kutumia ka kitu?
Nawaambia wadau, walai Kenya, kama unapanga kurudi Kenya, Usiende ukiwa kama hujajipanga. Sasa economy ni mbaya. Acha niwaambie, mimi nikiendelea pesa nilikuwa nimeenda nayo, I was like hii pesa itanisukuma miezi 2 na sitalilia mtu na sitaomba mtu hata mmoja, unacheki? So ile pesa nikaenda nayo pesa nilienda nayo haikutosha yote.
So ulitumia yote hiyo pesa?
Eh, ilifika mahali ikaniramba, iliniramba ase sababu ya economy. Sikutarajia.
Kanairo, ilifika mahali labda ukadhania ukafikiria kwamba hii vacation ni ndefu sana, I need to go back to work. Ishafika hiyo, ishakufikia hiyo? Yaani ukacheki, ah, hii vacation ni ndefu, sina do, nataka kwenda kazini.
Bro, ilifika. Siwezi kudanganya, vacation yangu ilikuwa ya almost 3 months.
90 days.
But after 2 months and a half ama 2 months and a quarter, I was like, kwani vacation haiishi? Eh, manze jo, economy ilinipelekanga mbio bro. Kai. Economy ilinipeleka mbio. Siwezi kataa, siwezi naambia watu ukweli.
Sasa bro, ukisema hivyo Tutatoka kweli Uarabuni?
Hapana, Uarabuni inafaa mtoke juu pia hapa hivi si kwetu. It is not our home.
Exactly true, I understand.
At some point we have to leave this place. But nikwambie, siri ni ukiwa hapa hivi jipange sana.
It's true.
Juu kwanza kama umefika miaka 30 plus ama 29 kwenda mbele, kumbuka 50 years inakodolea macho. So,
So as much time goes pia unazeeka.
50 years inakodolea macho, so you have to plan carefully now.
Your future.
Juu unapata pesa sahii hata kama ni kidogo aje, so usiwahi complain ati oh, mi napata pesa kidogo, never. But for now you have to prepare yourself in the next 20 years ama 15 years where we will be.
Na Kanairo, labda kuna kitu ambacho unaweza kaambia mtu once akiwa vacation asifanye ili kujiprepare yeye mwenyewe, kwa sababu atakurudi zake kazini, either kupoteza pesa kwa njia gani na gani, ama kwa hali yake, health yake mwenyewe pia, kwa sababu she or he need to come back to work. Ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia hii na hii usifanye kwa sababu itakupeleka huku na huku na huku, according to your experience ulipotana nayo mtaani?
Naelewa sana bro. Niko na experience fulani, niko na best yetu fulani juzi amekwama juu hizo stori za kutojipanga ukienda vacation. Eh, manze jo, shai niwaambie mabrother na masiste, nachiki mkienda vacation, kama mara ya kwanza vile nilifika hivi mtaani juzi, nilichukua passport yangu, nikachukua ATM card yangu ya kulipwa, na nikachukua ID yangu ya Qatar na wallet nikaweka kando.
Usimess nazo.
Eh, nikasema hizi vitu ni madocuments zangu important na sizururi nazo.
True.
So juzi kuna best yetu mwingine bana jo, imemramba sana. Alifanya tu okay, tu what I can say ni mambo tu ya maisha ya kawaida. Basa best yetu alienda kwa klabu akamess up, akaekewa mchele, akapoteza ID ya Qatar.
Oh. Na alikuwa ametoka Qatar sijui zitoka vacation.
We, ilikuwa arudi Monday juzi.
Oh, maskini.
Imagine. So ndo naambia mabrother, mkienda vacation, walai, hizo vitu muziweke kando, unaona?
So that's an important message from Kanairo jamaa, usio kwa sababu watu wengi sana twajua wazi kabisa kwamba kuna zile documents ambazo unajua wazi kabisa hizo ni document ambazo zinakufanya uzuie ama ufanye kazi na this, like a visa ambayo ni ID card ya Qatar let's say, ama nchi yote ile ambayo uko.
Passport.
Kiarabu inaitwaje ID bro?
Gani hiyo?
ID card.
Ni kama Ikama.
Ijaza ama ikama? Ikama, ijaza ni offer.
I think ni ikama.
Ikama automatic. Ya, ikama yako bana, wale ambao wako Arabuni, wale ambao wako nchi za uzunguni kule, we do call it ID card. Ni muhimu sana uiweke place ambao unajua kabisa hauta miss, kwa sababu mwisho wa siku, in case of anything happens you gonna go back there. Kama hauna hiyo kitakuwa kisha kuramba.
So huyo jamaa ambaye amepoteza ajaribu kuongea na kampuni yake husika aone jinsi gani ambapo atasaidika. So Kanairo bana, nataka tukimalizia, nataka utuelezee ni vipi ile wakati wataka kurudi sasa, watakurudi zako Doha sasa, ni kitu gani ambacho labda ulipatana nacho ama kitu ambacho wenzako walikuwa wakikutuma? Tunaelewa kwamba kuna wale kuna washikaji watakwambia niletee hivi na hivi na hivi na hivi, nichukulie hivi na hivi, mtu beshte yangu atakuletea mzigo fulani, kuletee, ile kujikinga wewe ili sikutie matatani, kwa sababu tumesikia watu wengi ambao wamewekewa mabangi mpaka kwenye mabagi yao, wamewekewa mihadarati kwenye mabagi yao iliyopatikana airport, mwisho wa siku ukiwarambe, alafu maisha yao iwe imeharibika hivyo hivyo.
Naelewa.
Wewe saidia kujikinga vipi ili vitu kama hivi kuepukike yani kabisa?
Manze bro, inaramba watu hiyo kitu sababu wewe unaweza kuwa hapa hivi Qatar, sawa?
Naam.
Niko Kenya mimi. Alafu ukaniambia nikulete viatu fulani ama mizigo fulani. Lakini saa haujanipeleka na rada ukaniambia vile mambo inaenda. Sasa yule mtu mwenye ako Kenya aniwekee madawa za kulevya ama bangi pale hivyo, afiche kwa kiatu ama kwa mizigo zangu. Sasa unaona hiyo ni riski bana.
Kabisa kabisa, bila kujua alafu.
Hiyo ni risk sababu unaweza fika hapa hivi airport ikurambe kabisa kabisa.
So kuna mtu ambaye alikwambia ubebe mzigo labda?
According to me, hakuna mtu aliniambia sababu niko rada mimi.
So ulikataa kubeba mizigo kwa ufupi?
Sibebi hizo mizigo nikikuja huku Qatar.
Yeah, sure. Lakini wakati wa kuwa waja haukusumbuliwa na mtu, ulikuja tu softly kutoka airport Hamadi na nini, everything was okay.
Ah, nilikuwa tu sober, nilikuwa tu sawa. Nikafika pale hivi airport nikamalizana na shughuli yote. Na mpaka leo tu niko sawa.
Sio?
Eh.
Na kamnyweso ndani ya ndege Kanairo kalikuwaje? Nasikia ulienda ndege gani wewe, Qatar Airways, Ethiopia Airlines?
Nilikaa na Qatar Airways by the way.
How was the experience?
Qatar Airways kuna alcohol, kuna whisky.
Ah, ndani ya?
Kuna chakula fiti sana. Kuna ile customer care iko sawa kabisa.
Nasikia wana air hostess wa Kenya pia ndani. Is it true?
Kwanza sasa mimi sasa acha nikwambie bro, nilipata Mkenya air hostess.
Air hostess,
Mpaka akaniambia jina yake, lakini sitasema, akaniambia jina yake hadi nikachukua namba zake, mpaka leo tunaongea kwa WhatsApp, unaona?
Wacha. Wacha.
Ananiambianga vile yani vile mambo inaenda and all that.
Unaenda.
Tuli exchange contacts, tulibonga vizuri.
That was nice.
Yani that
Huyo mdem sio?
Okay, that hostess, air hostess, she was very good to me na hakuwahi
Hiyo ni time unakuja ama time unaenda?
Time nakuja manze.
Na hamjapatana sasa hii toka kurudi job rasmi?
Ngoja kidogo nikwambie, aliniserve kama ni cocktail, kama ni whisky, alinipatia yote mpaka nikapata yenye mimi nataka. Imagine.
So ulishuka ukilewa?
Kila kitu nilikuwa tu nimelewa nikikam.
Ukishuka?
Nikikam, nikikuja Qatar, nikishuka, I was tipsy.
Na ulipofika pale una check out, si unajua kuna wapolisi sana Doha, ukishuka kama umelewa vile.
Ah, siku hizi hakuna hiyo mambo juu siku hizi mostly hakuna mapolisi sana pale hivyo Doha Airport. Hapa Hamad mostly unapeana nini tu ni ID peke yake. ID inakuserve pale.
Unaona pia ni self service unapita sura.
Ni self service, so hakuna mapolisi polisi karibu. Hakuna.
Lakini ukisikia harufu ya pombe ukiambia nimekunywa kwa ndege kuna noma kweli?
Hakuna sababu, as long as hauchomi picha, haustagi stagi, hauko ufala ufala venye watu wamezoea.
Lakini I don't advise people to drink alcohol there, kwa sababu unaweza ukashuka vibaya bro.
Watu wafanani sana, nakwambia sasa mimi ni tofauti. Mimi nakunywanga mimi, sasa mimi najua kujichunga. So unaweza pata mtu mwenye hajui kujichunga, then pale
Kikamramba.
Yani akachoma picha.
That's true. Kanairo, last question ambayo nitakuuliza before tumalize. I need your advice to those people ambao unashasikia yule msemo mtu anakuambia mimi tano tena Uarabuni mpaka Ruto atoke kwenye uongozi. How do you advise certain person ambaye anasema yeye harudi tena Kenya mpaka maisha ya change ama harudi tena Kenya mpaka William Samoei Ruto atoke kwenye uongozi, kwa sababu ameambiwa na watu either family members ama rafiki ya kwamba maisha mtaani ni mabaya. How do you advise a such person?
As such person, tena nikwambie tu roho safi. Isi country yako.
Good. Sure.
And siku moja you will have to go back to your country.
Exactly. Kwenye umezaliwa, your motherland.
So useme atu hivyo, okay, tunaelewa Ruto ako na uongozi Uongozi mbaya, imetupeleka hivi hivi sisi wote, pia wewe imekuramba kila mahali.
mbovu. Kila mtu, sure.
But Haimaanishi ile ni country yako, kuna pale familia yako ulizaliwa pale, kuna mamako, kuna babako.
It's true.
Kama hawayuko wale, kama wamekufa pole sana, but kama wako, kuna mandugu zako, yani kuna kila kitu yako pale, so you have to go back to your roots at some point.
Yeah, sure.
Hata ukienda America, hata ukienda England, ukienda kukaa huko, wewe jua bado mtaani inakungoja.
Eh, huko ndo kwenu. Usingoje ukarudishwa na sanduku.
Bana.
Yo, so it is what it is, guys. This is KG Chipande. Tutampa ruhusa Kanairo akuage hapa, alafu get to remember that tutakuwa na Kanairo each and every Friday ili aweze kutupa ma details sana ya vile life inavyoenda, usio Kanairo waage pia bwana.
By the way manze, nimeshukuru sana mafans. Leo nimerudi back. Alafu niwaambie kitu moja. Kila Friday tutakuwa na ma segments za kuongea and all that. So msijali.
Au sio?
Bado tuko na nyinyi. Ndio nimerudi sahi back and I thank all of you. Peace.